Huduma ya ukaguzi wa afya ya mimea nchini KEPHIS imezuia meli kutoka taifa la Italia inayodaiwa kuwa na wadudu hatari aina Asian Gypsy Moth wenye uwezo wa kuharibu zaidi ya aina 500 ya miti na mimea. Mdudu huyo aliyepatikana kwenye meli hiyo iliyokuwa imebeba mashine nzito kuelekea nchini Uganda haijawahi kuwepo humu nchini. Kampuni ya usafirishaji ilitoa onyo mapema kabla ya meli kuwasili na KEPHIS ikafanya ukaguzi na pamoja na kusafirisha meli hiyo ikiwa baharini kuhakikisha wadudu hao hawaingii humu nchini.
Avoided a very serious disaster, biosecurity disaster, by intercepting a ship which had a pest, a very bad pest called Asian gypsy moth. This moth is not found in Kenya. This pest is known to cause a lot of damage to forestry and crops like maize, wheat, and so on. Had this pest gotten into this country, we would have witnessed monumental losses of agricultural produce in Kenya.
So when KEPHIS is asking the different stakeholders to support the endeavor of cleaning of the vessels, of the containers, inspecting also those ships that are carrying own agricultural machinery, it is important for safeguarding the country.